Huyu Mungu waje? Yansuru man yasha. Yansuru ni mudhari alhasil hiyo litajaddudi walistimrar. Yansuru man yasha, si leo, si jana, si kesho, bal always Mungu utamuona hivi, yansuru man yasha litajaddudi walistimrar. Huu humnusuru amtakaye. Allah kwa kawaida humnusuru amtakaye, na kanuni tunasema anayemtaka Mungu ni yule ambaye yeye pia anamtaka Mungu. Sio ukashangaa nani anayemtaka Mungu? Mungu anamtaka anayemtaka. Ukimtaka Mungu atakutaka, ukimkataa Mungu hakutaki, atakutelekeza. Ndio ile Ali Imran, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi ghayra sabili lmu'minina nuwallihi ma tawalla, tunamsukumia huko huko alikoteua mwenyewe. Umeamua mwenyewe kwamba wewe mtu wa vibwengo, kwa hiyo mambo yako yote ataendesha nani? Mzee Kibwengo na mzee Subiani, si ulikoteua? Na Kibwengo akija akisema unapata, unapata kweli. Mashetani wangu wanapatia hao. Nuwallihi ma tawalla, imekukumba. Mungu kakusukumia huko. Wa Nigeria wanasema you are finished, umekwisha. Tunarudia, sura za Makka zinafundisha itikadi sahihi na kuithibitisha. Tuishi tukiamini Allah anafanya atakalo na anaweza. Waweza ukawa na nguvu ndogo ukamshinda mwenye nguvu nyingi, mwaweza kuwa wachache mkawashinda walio wengi. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Kamalizaje Mungu? Wallahu ma'as sabirin. Kamaliza hivyo aya hii, wallahu.
Asabi
Ndio maana wanasema watu wa aqida, umdatu hayati lmuslimi as-sabru. Umdatu hayati lmuslimi le
asabru.
muhimili wa maisha ya Muislamu ni subra. Muda wa kuwa ni Muislamu, mwana imani, sikwambii tena ukiwa mwana dawa, mishale itakufata kama kitu gani?
Allahu akbar.
Usisuse. Umdatu hayati lmuslimi, na ukishika subra wote wataanguka. Cha msingi wewe hakikisha umesimama sawa sawa. Tunasemaje? Kun lillah wa ila Allah wa maa Allah tunsar binasrillah. Salasatu ashia. Kun lillah wa ila Allah wa maa Allah tunsar binasrillah. Chukua hiyo wewe Makonde, sio toto macho tu. Kun lillah, ishi kwa ajili ya Allah.
Moja.
Ila kwanza wa ila Allah, na harakati zako zote hakikisha unaenda kwa Mungu. Kun lillah, lakini pia wa ila Allah, wakati wote mishemishe zako wewe unakwenda kwa Mungu. Tatu, wa maa Allah, wakati wote hakikisha upo pamoja na Mungu. Matatu haya yakitimia kwako, tunsar binasrillah, utanusuriwa kwa msaada wa Mungu. Sio wewe unanusuriwa kwa msaada wa kibwengo. Shetani yangu ameniokoa. Kul lillah wa ila Allah wa maa Allah tunsar binasrillah. Wa yaumaidhin yafrahu almu'minuna binasrillah, furaha yao itakuwa inatokana na Mungu. Kwa sababu gani? Yansuru man yasha. Mungu siku zote anamnusuru na kumpatafu anayemtaka, na tumesema anayemtaka Mungu na Mungu naye atamtaka. Ukimpotezea na Mungu naye. Waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lilkafirina nara. Teua mwenyewe. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa Fadhakir innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir. Leo watu wa dawa leo wamekuwa musaitiruna, yani anataka anachokisema na walazimisha watu. Qur'ani haijasema hivyo bwana. Kazi yako wewe kuelekeza, ukishamaliza kuelekeza sepa, wama alaina illa albalaghul, fikisha. Unakasa, msimsalimie, msicheke naye. Shekhe, dini hiyo iko wapi? Wama alaina illa albalaghul mubin, ndio Qur'ani. Fadhakir innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir. Na kama kungekuwa kuna ulazima wa saitara, Mtume angemshikia panga ammi yake alivyokuwa anampenda. Lazima uingie kwenye Uislamu. Na kwa sababu dini yetu haina hilo, watu wanatuletea ulokole kwenye Uislamu. Wanaleta ulokole kwenye Uislamu mpaka toba naye utangaze. Huu ulokole kwenye Uislamu. Alichotaka Mungu, ukikosea wastaghfir, oho, oho. Ala, sio darasa yake. Kimtanielewa tu. Qur'ani. Watu wanasoma sana maneno ya watu kulikoni Qur'ani. Na ndio maana dini inawakimbia. Wanaishi sana na maneno ya watu. Na wakisoma Qur'ani pia tatizo hawaielewi. Na ndio maana kanuni katika sheria mnasema la yalzamu min sihhati dalili sihhatul istidlali. Ushahidi wako unawezekana ukawa sahihi ulipoweka sipo. Nilisema siku moja tutakubaliana chupi ni kivazi, lakini kichwani. Kweli chupi ni kivazi, nguo ya ndani Lakini sasa umeamua kuvaa kichwani. Bwana vipi? Sinavaliwa? Ndio, lakini sio huko. Kweli kivazi ulipoweka sipo. Kona nafsi inaweza ikawa ni sahihi, lakini ulipoweka sasa ndipo. Kusoma aya nyingi sio ina maana umepatia. Unaweza ukasoma aya nyingi katika hilo, alafu yote hakuna hata moja uliyopata. Siku moja nilisema, unasema ndio Mungu kasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar. Huo ni ushahidi wa hitima kweli? Kweli ni Qur'an, lakini sio ushahidi wa hitima. Inna a'tainaka. Tuletee mwingine. Sina maana napinga hitima. Yani ujue unachokifanya. Sasa angalia jangusho la aya hii. Wallahu wa huwa al-azizur rahim. Kaleta majina yake mawili. Rejea historia nyuma, alafu upate alaka ya majina hayo. Hiyo ndio Qur'an. Ina kitu tunakiita husnu tansiq, utamu wa muunganiko na mpangilio. Yaani ule mpangilio wake unajieleza wenyewe. Wa huwa al-azizu, alafu nini? Hakusema wa huwa al-jabbaru rahman, haiendani hapo. Wa huwa al-azizu ala a'daihim rahimun biman amanu bihi. Allah ni mshindi siku zote kwenye lake dhidi ya mafedhuli. Anashinda nani? Allah siku zote. Al-Aziz, yeye ni Aziz. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu mno, na pia Mwenyezi Mungu ndiye mshindi. Ukitaka kupambana na Mungu jua unashindwa wewe. Wallahu ghalibun ala amri. Angalia katika surati Yusuf. Wallahu ghalibun, siku zote Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda kwenye lake analolitaka, huwezi kushinda wewe. Al-Aziz akaleta huruma. Aziz na Rahim, kila moja hapo ni sifatu mushabbaha ambayo imetengenezwa katika mfumo wa mubalagha. Ni sifatu mushabbaha ambayo inawakilisha ismu fa'il, lakini imejengwa katika wazni wa mubalagha. Wallahu wa huwa al-Aziz, naye Allah ni mwenye nguvu za ajabu, naye Allah ni mwenye kushinda hasa kwa kila lake. Ar-Rahim, mwingi wa huruma kwa wapenzi wake, na kuonesha Mwenyezi Mungu kwa wapenzi wake ana huruma mwingi, hataki wachezewe. Katika hadithi al-Qudsi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Mwenyezi Mungu anasema, man ada li waliyan Faqad adhantuhu bilharbi, yeyote yule atakayeonesha mapambano na kipenzi wangu ajue nimemtolea tangazo la kupambana naye na vita naye. Mungu ana wapenzi wake katika dunia, Waja wake. Na usije ukaelewa vibaya. Kuna watu wanaelewa wakisikia mtu mcha Mungu maana yake hajawahi kukosea. Ah, wewe umeelewa vibaya. Ukisikia mcha Mungu maana yake hajawahi kukosea. Imamu Ghazali anasema la tusahib man yuhibbu an yaraka ma'suma. Maneno ya Imamu Ghazali. Usifanye urafiki na mtu ambaye anapenda akuone upo kama malaika hujawahi kukosea. Na siku tu ukishtuhe, wewe si ndo Rashid Chimbwa ndo shehe mwenyewe? Ndio mimi. Sasa leo mbona umesema hivi? Wenyewe wanasema fi kulli insanin insaniya. Fi kulli insanin ndani ya kila mtu kuna utu. Yani kuna ule ubina, yani kuna wakati utamwona yule shehe alafu kuna yeye. Yani huyu hapa alipo Sheikh Shuaibu ni shekhe wetu wakati na ndio imamu wetu. Hapa ni kwa upande wa shehe, alafu kuna Shaibu ujue. Hawamu nielewi. Kuna Sheikh Shuaib alafu kuna nani? Shaibu. Sasa kuna wakati unamtokea ubinadamu, ukimtokea ubinadamu anatokeza nani hapo? Anatokeza Shaibu. Na hapo sasa akishatokeza Shaibu ndio nafasi ya Waislamu wengine kumnasihi na kuonesha mapenzi yao, sio kumuadhiri. Nyinyi mnamsema yule shehe, nimemwona anataka kupigana na konda wa daladala. Ah, yule mwanadamu shekhe. Fi kulli insanin, ndani ya kila mtu basi kuna ule uyeye. Sasa inafika wakati mtu tunakaa naye kuna kitu tunakionesha, anakionesha, kumbe yupo hivi huyu, tunamsaidiaje? Kazi kwako. Ndio maana tukaambiwa fadhakir. Ukisikia fadhakir, wanaoambiwa ni Waislamu waumini. Aliyekuwa sio Muislamu haiji fadhakir, ud'u, unamlingania, unamuita, huyu hayumo. Hizi ni lugha mbili ndani ya Qur'ani, elewa. Kuna lugha ya Muislamu, yeye anafanyaje? Anakumbushwa, ananasihiwa. Aliyekuwa sio Muislamu anafanywa nini? Waislamu wa leo kwa sababu hawajui, yani Muislamu naye wanamlingania. Waislamu lazima tulinganie. Uona nilingania mimi kafiri? Muislamu halinganiwi shekhe. Muislamu anakumbushwa na kunasihiwa. Na nasaha kalamun tayyibun murshidun birrafati warahma, ndio inaitwa an-nasaha. Ad-dinu an-nasiha. Nasaha ni nini? Ni maneno mazuri yenye kuambatana na upendo na ulaini, ndio nasaha. Lazima tumnasihi, alafu anatukana ndani. Alafu mwenyewe anaita nini hiyo? Yaani nasaha hajui kitu gani? Waislamu wa leo tumetoka kwenye mstari. Ukiingia huko kwenye takati ku jamu mufradi ni TikTok. Ukiingia huko kwenye takati ku unaweza ukakutana na audio ama video ya mashehe wanatukanana. Subhanallah. Mashehe wanafanya nini? Alafu wote wanaamini hii ndio nini? Nasaha dini kabisa. Juzi mbichi tu nilisikiliza audio moja mashehe katika mashehe wa kisalafu, shekhe wanatukanana matusi ya nguoni wenyewe kwa wenyewe. Make washatukana mashehe wengine, matusi yameisha, sasa wanatukana na wenyewe kwa wenyewe. Wapumbavu nyinyi hapo ndio nasa, alafu imetupwa kule. Waliokuwa sio Waislamu wanafanya nini? Wanaona kule. Wafuasi wanaona kule mashehe wanafanya nini? Au wafuasi na wao wakitukanana wamekosea? Wa kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju. Yani mashehe mpaka njia za kunasihiana hawajui. Tumefika hapo. Wa huwa al-azizu rahim.
Wa'da Allah ni masdarun muakkidun lima qabla. Wa'da Allah masdarun muakkidun lima qabla. Na hii ndio tunaita kule katika grama, katika zile taukidatu bisiyaqi. Usielewe kuna taukid bil alfadhi tu au al alat, kuna taukidun bimaza, yani kuna taukidi inakuja kwa mujibu wa mtiririko tu, maneno yalivyokuja. Wa'da Allah, hakika hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, nayo ni mansubun ala almasdariya. Sasa wewe utatafuta hii hakika iko wapi? Ni taukidu bil uslubi hiyo mjomba, ni masdarun muakkidun lima qabla. Wa yawmaidhin yafrahu almu'minuna binasrillah, hiyo ni ahadi hiyo. Sasa wa'da Allah, karudia hapa, nasisitiza, hiyo ndiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu. Na ahadi ya Mungu kwa kawaida, la yukhlifu Allahu wa'da. Na hii wa'da Allah imma itakuwa ni taukidi narudi kule nyuma, yauma idhin yafrahu almu'minuna binasrillah, imma itakuwa ni taukidi inayosisitiza jumla fiilia ambayo iko mbele. La yukhlifu Allahu wa'da ndio jumlatun muakkada bilmasdari almuqaddam. Ni vitu vya kawaida kama vile unavyosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu. Ile sallu alayhi ni amri, taukidi yake ni jumla fiilia. Inna Allaha malaikatahu, hii yusalluna ndio jumla taukidia ta'lilia. Kwa hiyo kuna takdimun ma haquhu ta'khir. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi lianna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ilikuwa hivyo asili yake. Kama ukai darasani kwenye grama utaona na nacheza tu hapa chindimba. Lazima tukae darasani. Hiki kitabu cha Mungu kiangalia udogo wake kilivyo, Qur'ani ipo hivi, inaongoza dunia nzima. Kitabu chenyewe ndio hiki tu. Ndio maana wenyewe wanasema fi kulli ayatin maani ayatin, fi kulli ayatin maani ayatin. Ndani ya kila aya moja kuna imebeba maana ya aya nyingi. Hizi sura 114 zilizo ndani ya Qur'ani, sura 100 na ngapi? Basi zimebeba maana zaidi ya sura 24,000 kwenye aya. Kama huwezi kuona kitu kinachoingia kwenye aya ambacho hakijatajwa kwenye aya, bado hujasoma aya. Aya imetaja vitu viwili, lakini wewe hujaona vingine vinavyoingia pia kwenye aya ile, wewe hujasoma aya hiyo, wewe umepita. Sheikh wetu marhum Sheikh Suleiman Imrani Kilemile, ghafara Allahu lahu wa rahimahullahu rahmatan wasi'a, alikuwa anasema pigia mstari mwekundu hapo wewe. Mara nyingine anakuambia weka kisturi hapo. Usisome Qur'ani kinyiradi nyiradi, kizinguo zinguo. Na kwa tunasoma Qur'ani kizinguo zinguo, yazinu al-Qur'an hakimin kalamun salina masaratu mustaqim kun fayakun. Hiyo huwezi kuona. Mungu ametaka usome kalimatan kalimatan, afala yatadabbaruna alquran amma ala qulubin akfaluha. Kwingine akasemaje? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Qur'an inatakiwa isomwe kweli kweli, yani ifike wakati Qur'ani ikuzoee. Mnasoma Qur'ani mwisho sura mnazosomesha watoto madrasa, mwalimu mwenyewe wa madrasa akafuta mwisho inni, ndio mwalimu ndio mudiru huyo. Madrasa nyingi ukimkuta mudiru naita ndiru, huyo ndiru ndio yuko vyema, aliishia tabaraka, na mwenyewe aiti tabaraka, tabaraka ndio ndiru, kaishia tabaraka.
Chuo hicho Qur'ani haiwezi kusomwa. Chuo hicho Qur'ani haiwezi kusomwa. Hata leo maustadhi nyinyi mliokuja mnasoma hapa tafsiri ya Qur'ani, mlio wengi wanaojitahidi mwisho juzu ya pili Tabaraka kutoka kushoto tena, mfungulie surati Nisa, umetafuta kumvua nguo mbele za watu, hasomi. Mlio wengi hamjui Qur'ani, lakini shekhe ana majina ya vitabu kichwani huyo, kitabu cha shekhe fulani, kitabu cha shekhe fulani. Kwa nini huna Qur'ani wewe? Huna Qur'ani wala huna sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Kichwa kimejaa makorokoro, hakina Qur'ani, hakina sunna za Mtume Muhammad. Haiwezekani. Turudishe Waislamu urafiki wetu na kitabu cha Qur'ani. Lazima turudishe urafiki wetu. Waislamu wana urafiki mkubwa na kitabu cha Allah ambacho ni nini? Siku ya Kiyama Qur'ani itasema, Mtume atasema, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana. Qur'ani watu wameihama, hawana mpango nayo. Kijana wa Muislamu, mtoto wa Muislamu miaka 12, kichwa kimejaa wachezaji wa Yanga na wa Simba na wa Azam. Hiki sio kichwa, ili kichwa. Shekhe ana majina mpaka wachezaji waliosajiliwa mwaka 2000 anawajua. Mfungulie msafu, soma. Kwa kutamba, mimi mtoto wa shehe. Ala. Sasa ukiwa mtoto wa shehe ndio nini? Kama hujui, hujui tu. Watu wanalazimisha watu waheshimu kwa sababu watoto wa mashehe. Yaani wewe mwanangu mimi unamuona mpiga ngoma kwa sababu mtoto wa shehe wako ndio unamheshimu. Huo utwiro. Walihtiramu liman ihtarama nafsa. Walihtiramu liman ihtarama nafsa. Heshima ni kwa yule ambaye yeye mwenyewe anaitaka, anajiheshimu kwanza mwenyewe. Mtoto wa shekhe aishi na dini. Watoto wa mashekhe hawaishi na dini. Alafu wanafunzi wanasema waladu shekhe shekhe. Kiarabu chao hicho wanasema waladu shekhe shekhe. Hii waladu shekhe shekhe ndio nini? Waladu shekhe shekhe. Ovyo. Sa Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yukhlifu Allahu wa'da, haendi kinyume Allah na ahadi zake. Shida iko wapi? Walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Shida ndio hiyo. Na ya'lam ni katika afalu mutaaddiya, wa adamu dhikri almaf'uli fil mutaaddi yufidu alumuma, wa illa itakuwa yufidu madha alilma be. Kitendo kinapokuwa kinahitaji mafuulu alafu mafuulu mtendewa hakutajwa, hii inaonesha kuenea na kukusanya. Walakinna akthara nnasi la, lakini wengi mwa watu la ya'lamun, tunakadiria ay la ya'lamuna Allaha wa shu'una, hawamjui Mungu na mambo yake. La ya'lamuna ay la ya'lamuna dhalika, hawalijui hilo kwamba Mungu akisema kasema. Watu wanakijua nini? Ikiwa la ya'lamuna dhalika, wanajua nini? Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya. Hicho ndio wanachokijua wao eh? Na hapo napo kuna takdima haku takhir. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, ay ya'lamuna min alhayati dunya dhahira. Wanachokijua wao watu wengi katika maisha ya dunia ni yale yanayoonekana tu ya nje nje, wanajua wao, wanajua habari ya kulima, ya kuvuna, hayo ndo wanajua wao, lakini hawajui kuna mambo mengine ya bawatin. Hayo yote anaendesha Allah. Yale ya nje wao ndo wanajua. Kakutana na mkewe kati ya mimba, lakini je, ile mbegu sperms ilipoingia, manake Mwenyezi Mungu anasema yeye ndo anaumba nini? Mwanamume na mwanamke. Kujua huyu anayekwenda ni mwanamume mwanamke kwa mujibu wa Qur'ani inatokana na wapi? Min nutfatin idha tumna, min ibtida, kuanzia pale tu mbegu inapotolewa pale pale ile mbegu inasema huyu dume huyu jike. Qur'an ndio inasema hivyo, min nutfatin idha tumna, au qira nyingine min nutfatin ma tumna. Kuna mtu anajua hilo? Si tunajua ya wazi tayari, mimi yule mkeo anapita, tumbo limejaa, unajisifu kwa mimi yule mimi na ngoma kukanga. Sawa, nani aliye ndani, mmoja au wawili, hujui. Kwa sababu sisi Allah anasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunia. Ulipokwenda kununua nguo yako umefurahi, wewe unajua hilo tu kwamba hii nguo kinachoenda kutokea mbele nini, wewe unajua. Atapita kingofya, baada ya wiki mbili umeianika, ataipitia. Hilo anajua Mungu. Kingofya maana yake nyatu nyatu, mwizi wa mtaani. Vijana kwetu wanaita kingofya. Lakini wanasema ehe, na kitu cha maana nimenunua kanzu hii 60,000. Kumbe wiki ijayo unainyoosha, unampa mwanao ananyoosha, anaunguza. Wewe umeishia kwenye hilo, ya'lamuna min alhayati dunya. Wakati unatamba nimemuoa mke wangu Fatuma, wanafikiri mimi mzembe kwenye kuteua. We huna unachojua, kumbe baada ya miezi 6 anakuja kuchukuliwa na mtu mwingine, anatongoza na anakubali. Ya'lamuna min alhayati dunya dhahiran, ya'lamuna dhahiran min yani sisi haya ya nje ndio uwezo wetu, yanayoendelea huko ndani hatuna, tunaacha kujitia usogoro. Tuwatanga wanasema ujuba. Binadamu ya'lamuna dhahiran, wanayajua haya yaonekanayo tu ya nje nje, minal hayati dunia, yatokanayo na maisha yetu ya dunia. Tunafunga darsa ya leo kwenye maneno haya, wa hum anil akhirati hum ghafilun. Umeziona hum zimerudi hizo eh? Ilikuwa inatosha. Wa hum anil akhirati ghafiluna, maneno yamekubali. Kwa nini rudi tena hiyo dhamirul fasli? Alafu unataka ufasiri unavyotaka wewe. Umeweka wewe maneno haya? Kaweka mwenyewe Mungu hilo. Usipolifasiri wewe unamvunjia adabu Mungu. Wahum, hali ya kuwa wao, jumla halia hiyo eh? Wahum, hali ya kuwa watu hao, anil akhira, katumia ani ya mujawaza, kunako akhira, hum tena wao, wao au wao hasa kwa sababu hiyo ni dhamirul fasli iliyokuja kukaa kati ya mubtada na habari, inakuja kufanya kazi maalumu hiyo. Wa hum anil akhirati ghafilun, Mungu akutaka hiyo, kataka wa hum anil akhirati hum, hali ya kuwa watu hao anil akhirati, kunako habari za akhira, hum, wao hasa, ghafiluna, kwa lugha za leo ni wenye kujizima data. Mnataka kusema lugha ya kiuni? Maana siku hizi kila neno kiuni tu. Alafu yeye shehe anajua maneno ya kiuni. Tuna wasiwasi na shehe wewe kama kiuni. Wewe umejuaje? Maalesh. Wanasema kuna annisyanu wal ghafla. Mwenyezi Mungu akusema, akuzungumzia nisyan. Wa hum anil akhirati hum yansaun. La, kasema wa hum anil akhirati hum ghafilun. Ghafla ni kwamba kitu unakijua lakini ukifanyii kazi, ile ndio inaitwa ghafla. Kwa lugha zenu za leo, kujizima data, unajifanya kama hujui vile. Kwa hiyo washirikina hawa kuhusu habari za akhera hawashughuliki nazo, ghafilun, ni wenye kupotezea. Hana jambo analolifanya kwa ajili ya akhera. Kila utakachomuona anafanya, hata kama kilikuwa cha kheri, hafanyi kwa ajili ya akhera, anafanya kwa ajili ya nini? Dunia. Wahum anil akhirati hum, tunaamshwa sisi kama wao wapo hivyo, sisi je? Ndio maana yake tuishi kama wao, kwamba tunaishi tunapotezea akhera, hatuishughulikii akhera. Kuna maneno huwa tunayasema katika sala mwanzoni, katika dua uliftitahi, wameyafasiri sana watu wa kisufi. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya, vitu vingapi hivyo? Ndio ile tunasema Kullillah wa ila Allah wa ma'a Allah tunsar binasrillah. Inna salati, swala zangu zote za fardhi na za sunna, wa nusuki, na matendo yangu yote ya kwenye hija na umra, ya wajibu na ya sunna, wa mahiyaya, mpaka mishemishe zangu za kimaisha. Ni ukiniona mimi nauza nguo, nauza ndimu, ndio mahiyaya, kila ninachokifanya katika mishwar. Wa mamati, mpaka kifo changu, lillah. Mungu amemwambia Bwana Mtume aishi hivyo Usife unashangilia goli la kona la kichuya. Wa mamati, mpaka kifo chako ufe kwa sababu ya Allah. Wewe mtu wa dini, mwalimu, unasema hutaki kurogwa. Wa mamati lilkufa kwa ajili ya Allah. Asina maana uwachokoze watu makusudi. Hiyo sijasema. Sijasema hivyo, usinielewe vibaya. Adabu ni alama, au wanasema wenyewe ilikuwa ndio shiaru ya salaf. Adab wal akhlaqu al hasana shiaru salafi salih, ilikuwa ndio logo, nembo ya salafuna salihun. Kwa hiyo sisi tunaowapenda masahaba wa Bwana Mtume pamoja na matabi na wengine tukaamua kujiita kwamba sisi ni masalaf, basi ujue kitu cha kwanza kabla ya kuiga chochote tuige nini? Ile logo yao, tabia njema. Huwezi kuwa salafu alafu una mitusi. Huwezi kuwa salafu alafu unatukana watu na kudhalilisha watu. Mtume anaaga katika khutbatul wadai, katika jumla vitu alivyovitaja muhimu vitatu vya kwanza, mali zenu, haramu mtu kuchukua mali ya mtu mwingine katika hijjatul wadaa. Maisha yenu, tatu alisema nini? Wa a'radakum, heshima zenu. Huwezi kuwa salafu unavunja heshima za watu, we muuni kama wauni wengine. Huwezi kuwa salafu. Mtume katika hijjatul wadaa anaongea mpaka anafika wakati anasema Allahumma fashhad anni qad ballaghtu, Mwenyezi Mungu shuhudia nimefikisha ujumbe. Mali zenu, damu zenu, heshima zenu ni haramu kwa huyu na yule. Isitokee mtu kupora mali ya mwingine, isitokee mtu kumwaga damu ya mwingine, isitokee mtu kuvunja heshima ya mwingine. Unajiita salafu, unatukana watu, unadhalilisha watu. Mwenyezi Mungu atuongoze sote, atuweke katika njia anayoiridhia na kuifurahia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni maswali matatu twende, kama hamna tufanye dua. Somo kali eh? Swali utapata leo, utauliza kesho. Leo darasa limeeleweka sana mpaka mzee Ali ana swali. Maana namuamini sana mkwe wangu.
Inshallah tusitoke patupu na kuuliza.
Ushalipata? Naam.
Swali langu ulisema hizi dhamiri lazima ziwe na maraja, na hizi taaliki nazo ujumla dharfu ni lazima ziwe na maraja,
Shibuhu jumla zote zinakuwa zinataallaqi mahala,
na kama hivyo ndivyo,
imma dhahiran imma taqdiran, lazima zitaallaqi mahala.
sasa ile taaliki yake huwa inakuwa kabla au baada?
Asili yake inakuwa kabla, lakini kutokea ikawa baada, basi inakuwa inatokea, lakini ni katika nawadir, vitu adimu, sio sana. Asili ya taalikati za shibu jumla ni nyuma, inataallaqi pale. Wazee wanao wanashughulikia nao. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal azizul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman.
فهم النبيين، فصاحة المرسلين، وعبرة المتقين، وإلهام ملائكتك المقربين. يا رب هذا الدرس لك فارحمنا به وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. واغفر اللهم لنا ولآبائنا أمهاتنا أجدادنا جداتنا أمامنا وعماتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. وأمتنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. صلى على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.